Jambo mpenzi mtazamaji popote ulipo, ikiwa sasa ni saa 10 kasoro dakika 3 saa za Afrika ya Mashariki, natumai kwamba Jumatatu yako inakuendea vyema. Karibu sana kwenye taarifa za mbiu ya KTN. Mimi ni Agnes Gakunga, mfasiri kwa lugha ya ishara ni Angel Lois. Karibu sana, tuandamane hadi tamati. Aliyekuwa waziri Raphael Tuju ambaye aliripotiwa kutoweka tangu Jumamosi saa 1 jioni amepatikana na kuungana tena na familia yake. Akizungumza akiwa nyumbani kwake katika eneo la Karen, Tuju alisema alikuwa akifuatiliwa na magari ya polisi yasiyo na nambari rasmi za usajili, hali iliyomlazimu kutoroka na kuacha gari lake akitumia barabara ya Miotoni kama njia ya kujinusuru. Tuju alidai kuwa hapo awali alikuwa ameripoti kwa polisi kuwa maisha yake yalikuwa hatarini, lakini hakuna hatua zozote zilizochukuliwa. Hata hivyo, kwa sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Karen.
We do not know why he has been arrested. Up now, they have not disclosed the reason of the so-called arrest.
Unfortunately, on Saturday evening, I was supposed to be going for an interview at Ramogi Radio. I'd made a commitment to go there. Then again, the same vehicle, a Land Cruiser, and this time a little bit more concerning, the vehicle didn't have plate numbers. And having experienced last week when close to 20 police Land Rovers came to my premises, and some of them didn't have plate numbers.
Yeah, hello.
So I got very worried.
Hello. Yes.
I happened to have my aide next to me, but I was the one driving. I tend to drive myself very often.
Nimekataa.
And by the time I reached Karen roundabout, they really closed in.
The truth of the matter is there's an abduction squad in town. So let everybody calm down and adhere to the principles of constitutionalism and the rule of law. We are a country under the rule of law, at least those of us who believe so, and we will work very hard to make sure that this country remains so.